Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Taarifa yetu kuu usiku huu, Marekani yasema imekamata meli ya mafuta ya Urusi inayohusishwa na mafuta ya Venezuela, hatua ambayo imekashifiwa vikali na Urusi. Karibu. Marekani inasema imekamata meli ya mafuta ya Urusi iliyokuwa ikisafiri katika bahari ya Atlantiki Kaskazini. Muda mfupi uliopita, ikulu ya White House imesema kwamba mahakama nchini humo ilitoa idhini ya kukamatwa kwa meli hiyo. Meli hiyo kwa jina Marinera, ambayo kihistoria imekuwa ikisafirisha mafuta ghafi ya Venezuela, kwa sasa iko kati ya Iceland na visiwa vya Uingereza. Kikosi cha Marekani cha walinzi wa pwani kilijaribu kuikamata meli hiyo wakati ilipokuwa inakwepa vikwazo dhidi ya meli katika pwani ya Venezuela. Tangu wakati huo, meli hiyo ilibadilisha jina lake na inaripotiwa kubadilisha bendera yake kutoka Guyana na kuanza kutumia bendera ya Urusi. Kwa upande wake, Moscow imeshutumu kukamatwa kwa meli hiyo. Wizara ya uchukuzi ya Urusi imesema kuwa ilikuwa imeipa meli hiyo ruhusa ya muda kutumia bendera ya Urusi. Pia ilisema kuwa hakuna taifa lenye haki ya kutumia nguvu dhidi ya meli iliyosajiliwa kihalali katika mataifa mengine. Wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema ilisaidia Marekani katika juhudi za kukamata meli hiyo leo, ikiwa ni pamoja na usaidizi wa ndege za kivita. Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey amesema, na hapa namnukuu, hatua hii ilikuwa sehemu ya juhudi za kimataifa za kukabiliana na juhudi za kukwepa vikwazo, akiongeza kwamba Uingereza itaendelea kuongeza juhudi dhidi ya shughuli haramu za meli ili kulinda usalama wetu wa kitaifa, uchumi wetu na utulivu wa kimataifa. Mwisho wa nukuu. Na huku hayo yakijiri, ikulu ya White House inasema Rais Trump na timu yake wanazingatia njia mbalimbali kama vile kutumia jeshi ili kuichukua Greenland kama kipaumbele cha usalama wa taifa. Greenland ni kisiwa kikubwa zaidi duniani na kina ukubwa wa mara 6 zaidi ya Ujerumani. Msemaji wa Rais Trump, Karoline Leavitt, alisema kwamba Donald Trump anaamini kuwa kuipata Greenland ni muhimu ili kuwazuia wapinzani wa Marekani katika eneo la Aktiki, akiongeza kuwa kutumia jeshi la Marekani ni chaguo lililo mikononi mwa rais wa Marekani wakati wowote kama amiri jeshi mkuu. Denmark na Marekani wote ni wanachama wa muungano wa NATO. Hapo awali, Denmark ilisema kuwa endapo utawala wa Trump utaichukua Greenland bila makubaliano na wahusika wengine, basi huo utakuwa mwisho wa NATO ambayo Ulaya imeitegemea kwa usalama wake tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Denmark sasa imeitisha kikao na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ili kufafanua baadhi ya masuala yenye sintofahamu.
Så ved siden af den diskussion, der er og de sociale medier, så tror både Vivian Motzfeldt og jeg
Nimekuwa na mazungumzo na wenzangu kutoka Greenland katika siku chache zilizopita, na tumekubaliana kuwa muda wa kuomba kikao na waziri wa mambo ya nje ya Marekani umefika.
et med den amerikanske udenrigsminister, hvor vi kunne tale om de her ting.
Sasa bara Ulaya imeapa kuilinda Greenland kama anavyoeleza David Willis katika taarifa inayowasilishwa na Ahmed Bahaj.
Tunahitaji Greenland kwa ajili ya usalama wa taifa.
We have to be there.
Lazima tuwe huko. Kama hatupo, basi hatuwezi kuwa na usalama wa taifa wala wa kimataifa.
Right now, Greenland.
Hivi sasa meli za Urusi na China zimejaa Greenland. Tunahitaji Greenland.
Donald Trump hajafanya siri juu ya nia yake ya kukipata kisiwa kikubwa zaidi duniani. Lakini jana usiku kulikuwa na ishara ya kile ambacho yupo tayari kufanya ili kukipata. Taarifa ya ikulu ya White House inasema kuwa Trump alikuwa akijadili njia mbalimbali na washauri wake, miongoni mwao ikiwemo matumizi ya nguvu za kijeshi. Utawala wa Trump unaiona Greenland, ambayo ni eneo la Denmark, kama kituo muhimu cha kukabiliana na vitisho vya kiusalama kutoka kwa wapinzani kama Urusi. Pia imeonyesha nia kwa rasilimali za asili zilizo chini ya barafu ya Aktiki la Greenland, zikiwemo madini kama chuma na urani. Ripoti ya jarida la The Wall Street inasema waziri wa mambo ya nje wa Trump, Marco Rubio, aliwaambia wabunge wa Marekani kuwa vitisho vya rais havimaanishi uvamizi wa haraka na kwamba lengo ni kuinunua Greenland kutoka kwa Denmark badala ya kuivamia.
Mwaka uliopita Rais Trump alimtuma makamu wake wa rais pamoja na mwanawe katika juhudi za kupata upendeleo kutoka kwa wakaazi wa eneo hilo.
Tutaenda kuona maeneo ya kuvutia, kuzungumza na watu kadhaa na kuwa na wakati wa kufurahia.
Kufuatia uvamizi wa kushangaza nchini Venezuela na kukamatwa kwa kiongozi wake Nicolas Maduro mwishoni mwa wiki iliyopita, kutajwa tu kwa matumizi ya nguvu za kijeshi kunaleta hofu. Denmark na Marekani wote wanachama wa NATO. Wanachama wengine kama vile Uingereza, Ufaransa, Italia na Ujerumani sasa wametoa taarifa wakisema kuwa ni watu wa Greenland na Denmark pekee wana uwezo wa kuamua hatma ya eneo hilo. Na licha ya Donald Trump kuitamani Greenland, kura ya maoni inaonyesha kuwa watu wengi huko hawana nia ya kuhusishwa na Marekani.
Na taarifa hiyo iliyowasilishwa na Ahmed Bahajj ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.